Wimbo na video ya muziki wa Chura kupigwa katika vyombo vya habari, katika maeneo ya maonyesho au katika matamasha yoyote yale. Haijazuia video peke yake, imezuia na wimbo pia. Ina maana hakuna chombo chochote cha habari au redio yoyote ile ambayo inaruhusiwa kupiga wimbo wa Chura kuanzia hivi sasa mpaka pale baadhi ya taratibu ambazo zimewekwa Bi Snura atakapoweza kuzikamilisha. Na hii ni kutokana na maudhui ya wimbo huo. Baada ya kuangalia ule wimbo, tuligundua kwamba ni wimbo ambao hauna maadili, ni wimbo ambao unavunja haki za binadamu, na vile vile ni wimbo wa udhalilishaji kwa mwanamke ambao haufai katika jamii kuonyeshwa kwa mtu yoyote, kwa rika lolote, kwa vijana, iwe ni kwa watoto au ni kwa watu wazima. Lakini pia kuna jambo la ziada ambalo serikali iligundua, licha ya kwamba Bi Snura Mushi kuwa ni mwanamuziki mkongwe katika masuala ya muziki hapa nchini, lakini hana kibali chochote kile kinachomruhusu kufanya kazi zake za sanaa kama msanii. Vibali hivyo hutolewa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Lakini mpaka sasa hivi Bi Snura hana kibali chochote. Hivyo basi serikali iliamua kumfungia, kumsimamisha Bibi Snura Mushi kushiriki katika matamasha yoyote yale ya kimziki, yawe ni ya jukwaani au yawe yamealikwa kwenye matamasha ya sehemu za hadhara, popote pale amefungiwa mpaka pale atakapoweza kukamilisha taratibu zinazotakiwa za kujisajili kama msanii ambaye anatokea Tanzania. Na vile vile kwa kushirikiana na wenzetu wa TCRA tumeangalia matumizi ya sheria ya mitandao. Hiyo sheria ni muhimu kwa kipindi hiki kutumika kwa mwananchi yoyote ambaye atakayesambaza, iwe ni kwa njia yoyote ile ya mitandao, iwe ni Instagram, iwe ni WhatsApp, iwe ni nini, sheria itachukua mkondo wake kuhakikisha ya kwamba huyo mwananchi anayesambaza anachukuliwa hatua zinazostahili, kwa kuwa ni wimbo ambao tayari umeshapigwa marufuku na hautakiwi kuendelea kusambaa. Lakini pia tumemwambia Bibi Snura ahakikishe huo wimbo ambao umeingizwa kwenye YouTube unatolewa haraka iwezekanavyo. Amepewa siku 2 ili kuhakikisha kwamba huo wimbo unatoka ndani ya YouTube, ambayo siku yake ya pili inaisha leo. Kwa hiyo leo ni siku yake ya mwisho kuhakikisha kwamba ule wimbo unatolewa ndani ya YouTube. Hii pia ni funzo kwa wasanii. Wasanii wanatakiwa kuangalia kitu kimoja kabla hajatoa wimbo wake au filamu yake ambayo anataka labda jamii iangalie. Aangalie, je, nikiitoa ina madhara gani kwa jamii? Inakubalika na rika zote, inakubalika na watoto, itakubalika na vijana, itakubalika na wazee, itakubalika ndani ya jamii, au wanaingiza katika kuharibu jamii? Kwa sababu imefika kipindi ambacho Tanzania si tu kwamba tunahitaji kuwepo na wasanii, ila tunahitaji kuwepo na wasanii bora. Hatuhitaji kujaza wasanii lukuki alafu wasanii wote si bora. Tunahitaji bora wasanii, tunahitaji wasanii bora ambao wakisimama wanaweza kuiwakilisha.